Waandamizi katika wilaya zote. Sasa msiniulize alifikaje wilaya zote kwa wakati mmoja, ila alifanya wilaya zote kwa wakati huu za Tanzania. Nani anaweza akahisi alifanyaje? Na wote tuliweza kuuliza maswali na akajibu tukiwa kwenye mkutano mmoja na kila mtu akiwa sehemu yake. Mtandao we. Haya ndo mambo ya mtandao. Nawekwa kwenye video pale, anakaa waziri mkuu anatoa maelekezo, unanyoosha mkono huku, unachaguliwa, unauliza swali lako, unajibiwa pale pale. Kwa maagizo aliyoyatoa waziri mkuu yalikuwa kisekta, lakini kwa sababu leo hapa tuko kwenye kilimo, tutaongelea ya kilimo. Cha kwanza alitahadharisha hali ya chakula, yawezekana isiwe nzuri. Nadhani wote tunaona mvua. Serengeti huwa hatupigwi jua hivi, lakini mwaka huu unaona kidogo panalegalega kidogo, si ndiye? Tumuombe na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini pia nimeambiwa kuna teknoloji mpaka ya umwagiliaji. Kamoja inaweza ikafungiwa mifumo ya kumwagilia kwa shilingi milioni 2 kama na nusu tu hivi. Kwa hiyo wewe unaachana na wingu, unaweza kulima. Hiyo nayo nimeambiwa ipo. Kwa maelekezo ya waziri mkuu yalikuwa wazi kwa upande wa kilimo kwamba tuhakikishe kwamba kila kiongozi alipo anatengeneza mkakati wa kuhakikisha kwamba kuna akiba ya chakula. Kitu cha pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema kila wilaya lazima iwe na mazao ya kimkakati, na kuna mazao ambayo yalisemwa bayana: alizeti, pamba, chai, mkonge. Sisi Serengeti tuna alizeti, tuna pamba, ila tumeamua kujiongeza na pilipili. Kwa haya ni maelekezo ya waziri mkuu na yalitoka moja kwa moja, na mheshimiwa mkurugenzi alikuwepo, alikuwa anasikiliza, na yalifuatiwa na barua. Huenda mwenzangu alisoma ya kwake mapema, ila ya kwangu nimeisoma jana. Barua ambayo imetoka kwa rasi, katibu tawala wa mkoa, akitutaka tupeleke taarifa kila mwezi ya utekelezaji wa maagizo ya waziri mkuu. Katika kilimo hapo hapo, waziri mkuu alisema, alisisitiza lazima tuwe na ushirika wenye uhai. Ndio maana siku hizi nimekuwa karibu sana na maafisa ushirika, kwa sababu natekeleza maagizo ya kiongozi aliyenituma kuja kufanya kazi. Sasa nyewe ndio viongozi wa ushirika, na nimeambiwa tumeweza kufikia vyama vya ushirika, sijui tunaita vya msingi au tumezoea Kiingereza mko, Kiswahili chake si ndio ushirika? Vyama vya msingi, si ndio? Ni vyama vya msingi, si ndio? Vyama vya msingi vya ushirika 27, na tunahitaji kujitanua zaidi tufikie vyama vingi